Mkurugenzi mkuu wa WCF Bwana Masha Mshomba, kama nilivyosema awali, niko hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, na nitumie pia fursa hii baada ya kufungua mkutano huu kuwapongeza kwa dhati kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kutoa elimu, na zoezi hili naamini linagusa maisha ya Watanzania wengi au madaktari wengi. Lakini pamoja na hayo yote, niwapongeze kwa namna ambavyo mnaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano, kwa namna ambavyo serikali inaelekea katika uchumi wa viwanda na imekuwa ikifanya mambo makubwa katika taifa letu. Tunashuhudia namna ambavyo serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambapo imefanya mambo makubwa hasa katika sekta ya afya na nyinyi ambao mnaihudumia. Kwanza, tumeshuhudia ujenzi wa hospitali za wilaya, takribani hospitali 70 nchi nzima, na kila hospitali moja serikali imekuwa ikitoa bilioni 1 na milioni 500. Jambo hili halijawahi kufanyika tangu tupate uhuru na nyinyi ni mashahidi. Lakini ukiachana na hilo, bado serikali imeendeleza na imeshajenga vituo vya afya takriban 352 nchi nzima, na kila kituo kimoja kilikuwa kikipewa milioni 400 mpaka milioni 500. Na ajira zinazopatikana katika maeneo au katika sekta ya afya ndio hayo ambao watumishi wengine mmeajiriwa na mpo humu ndani, muipigie serikali makofi kwa kujali na kuboresha hayo mambo. Lakini bado tunaona serikali yetu bado imeendeleza na inafanya miradi mikubwa ya kimkakati, ambapo kukamilika kwa miradi hiyo ni imani yetu kama taifa tutakwenda kuzalisha ajira za kutosha kwa watu wengi na watu wengi wataajiriwa katika kazi. Mfano, serikali inajenga bwawa kubwa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo linajengwa katika bonde la Mto Rufiji, na mradi ule unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Lakini mradi ule utakapokamilika, maana yake kwamba gharama za umeme kwa Watanzania zitakuwa nafuu sana, kwa sababu serikali itakwenda kuzalisha umeme megawati 2115, hivyo tutakuwa na umeme mwingi na ziada itakayobaki utauzwa mpaka nje ya nchi. Kwa kukamilika kwa mradi ule, ni imani Watanzania watakwenda kufurahia matunda ya serikali yao, watakwenda kupata gharama za umeme nafuu, lakini uchumi wa viwanda utakwenda kuimarika, kwa sababu taifa lolote ili liweze kuwa na uchumi wa viwanda lazima lihakikishe lina umeme wa kutosha ambao utaendeleza kusukuma viwanda hivyo.
Sisi katika mfuko wa fidia tuna weka umuhimu mkubwa sana katika mafunzo haya kwa vile yanaenda pia sambamba na azma ile ya serikali ya awamu ya tano ya kutujengea uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba katika kipindi hiki haswa wakati ambapo serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani kumekuwa na ongezeko kubwa sana la viwanda. Tulimsikia Mheshimiwa Rais akitoa tathmini ya viwanda ambavyo vimeanza tangu alipoanza kazi wakati akifunga bunge hivi majuzi. Kumekuwa na viwanda vingi, ongezeko la wafanyakazi wengi, na kumekuwa na ongezeko vile vile la ajali na magonjwa kutokana na kazi. Sasa yote haya yanatutaka tuongeze nguvu ili kuweza kuwahudumia hawa waliopo viwandani waweze kurudi kazini haraka, hata wale wanaopata ulemavu basi pengine warudi katika kazi zao au kazi nyingine mbadala. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetimiza lile jukumu la kujenga au kuimarisha nguvu kazi ya nchi ambayo italeta impact katika tija na hatimaye kukuza uzalishaji viwandani ambao utapelekea uchumi kuzidi kukua. Mafunzo haya ambayo yanaendelea ni moja ya hatua ambazo ni muhimu katika kuboresha huduma zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na katika ulipaji wa mafao tumefanya au tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu katika mwaka wa kwanza na tulipa bilioni 1.5 na watu wakaanza kuwa na hofu kidogo, lakini kwa mfano katika mwaka huu ambao unaisha kesho kutwa matarajio ni kulipa zaidi ya bilioni 8.5. Sasa utaona jinsi ambavyo make progress hapo. Na
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 86138.